Wanawake wengi wa Kitanzania vazi hili sio vazi ambalo ni la kawaida, lakini ukweli ni kwamba mwanamke akivaa aina hii ya vazi basi anaonekana tofauti kabisa. Kwanza kabisa anaonekana kuwa classic, anaonekana kuwa wa kitajiri, lakini pia anaonekana kuwa na mwenye heshima ya hali ya juu. Karibuni tena kwenye channel yangu ya TZ Fashion Stara and Style, mahali ambapo nakuletea fashion za kipekee za stara na zenye mvuto wa hali ya juu. Na leo ni episode ya kwanza ya series yangu ya mavazi adimu. Na kama bado hauja subscribe channel yangu, basi hii ni nafasi yako ya kuweza kushuka chini ya hii video ukabonyeza neno subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Leo nataka nikuonyeshe moja ya vazi ambalo sio maarufu sana nchini Tanzania, lakini ni moja ya vazi ambalo ukilivaa vizuri basi unabadilisha kabisa muonekano wako. Sio jingine bali ni vazi la Kihindi linalojulikana kwa jina la sari. Haya jamani, vipenzi vyangu, vuta kiti vizuri hapo tukae ili tusikie vizuri kuhusu vazi hili la sari. Ni moja ya vazi ambalo ni adimu sana nchini Tanzania, lakini ni moja ya vazi ambalo linajulikana sana na wanawake wengi wa Kitanzania hadi kwa wanaume. Na hii inajulikana kutokana na urembo wake na jinsi mpangilio mzima wa kitambaa kile kilivyoweza kupangiliwa vizuri, kwa sababu inakuwa na mpangilio wa kipekee sana, kinamfanya mwanamke yeyote ambaye anavaa aina hii ya mtindo huu wa sari kuweza kuonekana kuwa elegant, kuonekana kuwa nadhifu na mwenye mvuto wa hali ya juu. Kwa hiyo this is the best dress ambayo mimi naweza nikasema ni moja ya dress ambayo ni adimu sana nchini Tanzania, lakini ni moja ya vazi ambalo linawapendwa sana na wanawake wengi. Yaani unakuta mtu anatamani sana kuvaa vazi hili la sari, lakini anaogopa kuona kwamba mimi nitapendeza kweli kuvaa aina ya gauni la sari. Leo majibu yote yako hapa. Hakikisha tu unaangalia hadi mwisho video hii. Kwa Tanzania sio wanawake wengi ambao wanavaa aina hii ya vazi la sari, na hapa ndipo siri kubwa ilipo. Unataka kujua ni siri gani? Haya mpenzi, kaa vizuri niweze kukwambia. Siku zote zinazoenda kwa Mungu, si ukivaa kitu ambacho kipo tofauti, basi unaonekana kuwa tofauti. Yaani hata kama umevaa nguo ambayo hujawahi kuivaa hata siku moja, unapokuja kuivaa basi unaonekana tofauti kabisa. Yaani kila mtu atakuwa anakuuliza, hivi wewe ni nani? Wewe hii nguo umeipata wapi? Kwa sababu umeweza kubadilisha kabisa muonekano wako. Na hapa ndipo ile attention inakuwa inaanza kuvuta. Yaani unakuta mtu sasa haelewi wewe umeweza kuvaa nguo ya aina gani, mbona nguo hii hujawahi kuivaa, unakuwa unapendeza kutokana na kile kitu hujawahi kukivaa hata siku moja. Kama uamini, jaribu kufanya hivyo alafu utakuja kunishukuru baadaye. Angalia kwanza kitambaa cha sari kilivyoweza kushuka vizuri, kilivyoweza kupangiliwa vizuri maua yake na mapambo yake kutoka juu hadi chini, na jinsi kilivyoweza kushuka taratibu kuelekea chini. Kinaonekana kabisa ni moja ya kitambaa ambacho kinamfanya mwanamke aweze kuonekana tajiri na mwenye heshima ya hali ya juu. Lakini pia ni moja ya kitambaa au ni moja ya vazi ambalo ukilivaa basi unaonekana wa heshima bila hata kupoteza urembo wako. Na hapa ndipo wengi tunapotaka kuonekana. Tunataka kuvaa kwa heshima lakini hatutaki kupoteza urembo wetu. Tunataka urembo wetu uendelee kubaki kuwa pale pale. Kwa hiyo sari ni moja ya vazi ambalo unaweza ukavaa na ukabaki kuwa na heshima yako. Lakini pia kuna zile sehemu ambazo unaweza ukavaa sari na ukapendeza sana na ukawa na muonekano tofauti kabisa. Kwa mfano kuna zile sherehe ambazo ni maalum au sherehe rasmi kama vile harusi, umetolewa dina na mwenza wako, au umetoka na familia, au umetoka na marafiki zako, unaweza ukavaa sari na ukapendeza sana. Lakini pia kuna zile events za harusi au una zile events za kifahari, unaweza ukavaa aina hii ya sari na ukapendeza. Lakini kubwa kuliko, kama una rafiki wa Kihindi unaweza ukamfanyia a big surprise, ana harusi yake, ana birthday, ana any event, na ukavaa aina hii ya sari na ukaweza kupendeza sana na kuwa na muonekano mzuri na kuvutia sana. Na unapokuwa unavaa aina hii ya sari, hata kama umealikwa, wewe ndo unakuwa main character katika siku hiyo, kwa sababu kila mtu atataka kukuona, kila mtu atataka kujua wewe umeweza kuvaa nguo ya aina gani. Yaani unakuja kupata sifa ambazo wewe mwenyewe pia hujawahi kuzitarajia.
Kuna wakati mwingine sio lazima uvae nguo za gharama sana ili uweze kuonekana kwamba ni mrembo, ila tu ukiweza kuchagua styling ambayo sio ya kawaida, basi muonekano wako unabadilika kabisa. Kama utakuwa umependa styling hii ya Kihindi, naomba niandikie kwenye comment hapo. Je, ungeweza kuvaa sare hii ukiwa wa sehemu gani au ukiwa unaenda sehemu gani? Kama bado hauja subscribe channel yangu, naomba bonyeza neno subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kwa majina naitwa Precioustiffa na hii ni channel ya TZ Fashion Style and Style. Bye bye, nawapenda sana vipenzi vyangu, tukutane wakati mwingine katika episode yetu namba 2 ambapo bado tupo katika series yangu ya mavazi ya dimu. Bye bye.